Kwa Mungu Mwenyezi, hasa kwa siku hii. Tangu tulipoanza asubuhi tumerudi hapa kwa misa ya pili, lakini tunamwambia asante sana kwamba yote yameenda vizuri na tumebaki tunamalizia tukiwa na mioyo iliyojaa furaha na shukurani kwake. Naomba tumpe Mungu shukurani. Neno la pili, ningependa niwahakikishie masista, mnapendwa na Mungu, mnapendwa sana na Mungu, mnapendwa na Yesu na mnapendwa sana na kanisa. Ninapofikiria hiyo mikiki mikiki iliyopita hapo ya ajabu ajabu na sasa tuko wapi, naona tu upendo wa Mungu ambao umewaelekea nyinyi, upendo wa Kristo na upendo wa kanisa ambalo ni mama na mlezi. Kumbe musiwe kwa kufikia hapa kwa jinsi ambavyo mko hapa sasa kwenye hii hatua ya matumaini kabisa, muendelee kuwa na uhakika kabisa kwamba mnapendwa na Mungu, mnapendwa na Yesu, mnapendwa na kanisa. Na kama mmefikia hapa, basi ataendelea kuwapenda na nyinyi muendelee kumpenda zaidi, mkiwa mnafahamu pia kwamba ni misukosuko gani imepita hapo katikati kuhusu nyinyi. Ningependa ni washukuru sana mapadri kwa kufika. Kama nilivyowaambia, mmekuja kugonga muhuri katika jambo hili la siku ya leo. Jambo tulilofanya leo sio la kwetu, ni la Mungu, ni la kanisa, ni la shirika hili la watawa na ni la jamii pia. Mimi nawashukuru sana mapadri. Nashukuru sana tu kwa kufika. Sio kubadilisha altare tu kwamba mnaonekana huko altareni kwa masista hamuonekani huko, lakini kuna jambo kubwa zaidi. Nimekuja kugonga muhuri katika jambo ambalo limefanyika hapa leo. Jambo la kimungu, ni la kikanisa na endelevu. Na sasa niendelee pia kuwaomba na masista niwaombe. Kuna karoho ka shetani ka yule mwovu kanachopita pita kati ya mapadri na masista, kwamba mapadri wanasema hatuhitaji masista, tunaweza kukaa wenyewe. Na masista wanasema kuna baadhi pia nasikia sikia huko hatuhitaji mapadri, hatuhitaji mapadri. That the Holy Eucharist is enough. We don't need them more than the Holy Eucharist. Wasisumbue. Ni roho ya kishetani. Naomba mupinge kitu hicho kwa namna zozote. Hatuwezi kuishi sisi mapadi bila watawa, na wahakikishia ni dada zetu. Hatuwezi kuishi bila wao. Hatuwezi. Tunawahitaji sana kwa mambo mengi mno. Na nyinyi masista mnahitaji mapadi sana. Ni kaka zenu kama vile kule nyumbani, lakini inazidi kwa sababu ni makuhani, ni mapadri. Wana vitu vya ziada katika pia utumishi wao sasa na wenu, wanapokutana na nyinyi kwa mahusiano mazuri, kwa hizo huduma zinawainua. Kwa hiyo mimi ninapata maumivu ya hali ya juu ninaposikia mapadri wananiambia sihitaji masista, baba askofu achana na masista. Yeah. Na masista pia kuna huo upepo wa kishetani, sema sio lazima tuwahitaji sana, wakae kwao, wasitusumbue. Wasisumbue. Kama ni hapa altareni, hiyo Ekaristi tu na Baba Mtakatifu anafanya mpango wa kutuachia hiyo altari. Hayo ni maneno ya kishetani. Hayo ni maneno ya kishetani. Ninawaomba mapadri. Unaona inavyopendeza majirani, Majirani inavyopendeza. Yaani nimekuja, lakini ni mambo mangapi pia masista wanawasaidia. Nikija kusali misa hapo shuleni hapo saa 12, eti tukimaliza saa 1:30 chakula cha asubuhi kimeshaletwa, wanadanganya ka headmaster aka kanidanganya, nitengeneza kimetoka kwa masista huyu. Pale sasa lakini wamefanyaje usiku huo? Lakini hapa parokiani pia tumekuja mara nyingi. Watu wanakunywa chai parokia yote saa 3 asubuhi. Eti na paroko anamsifu. Paroko anamsifu imetoka kwa masista. Sasa ni vitu Mno. Niwaombe tu kwa kifupi, niwaombe. Tuko kwenye ulimwengu ambao ni wa dunia. Yaani kuna mambo mengi katika hii dunia ya sasa, ya usasa. Tuwe careful. Let us be careful. Tutunze matakatifu. Tutunze mahusiano matakatifu. Tusiyaingilie hivi hivi. Na pale tunapokosea tusiogope mara moja kuomba msamaha. Tuombe msamaha, tutembee kama kaka na dada. Sihitaji kusema zaidi, nyinyi wenyewe mnafahamu, labda ni kwa vile pia wengine hapa ni vijana. Sisi mimi nawaambia, mimi hakuna mahali popote napoenda duniani kwa naambia masista. Inapokelewa na masista, nalala kwenye nyumba za masista, wananihudumia masista, wananitibu masista, wananifulia nguo za. Lakini sio hiyo tu. Inaweza kuwa labda ni askofu yuko hivyo kwa peke yake, lakini kwa ujumla hatuwezi kuacha hawa watu masista tukawa salama. Nyinyi masista hamwezi kuacha mapadri mkawa salama. Hamwezi. Yaani hamwezi kabisa. Ni kama kuacha kaka kule nyumbani. Na zaidi hapo sasa, kwa vile hawa ni tofauti, ameshika nafasi ya Kristo Bwana, ni Alte Christus. Wamepakwa mafuta, ametengwa. Sasa kwa hiyo hamwezi kirahisi kusema kwamba hamwapendi. Hamwapendi kwa vipi? Mnamkataa Yesu. Sasa kama wamechafuka, muwaombee watakate. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda nichukue nafasi hii nimshukuru sana Sister Margaret, mama mkuu wa jumuiya iliyopita, jumuiya ya uongozi uliopita. Kwa kweli mama amenigusa sana katika kufanya kazi naye, yaani kwa unyenyekevu wake, kwa hekima yake na busara yake anavyoongea, yani anaongea, yani aongei kwa haraka haraka, ana jazba. Yani ni mama katika maana halisi. Na wakati mwingine nasema jamani, kweli katika upole huu anaweza kuwa kiongozi kweli? Yaani hawa ni wanapaswa kuwa yani zaidi walezi tu, wakae watulize tulize masista huko nyumbani, lakini hapo hapo ni kiongozi amekamata hasa. Hapa tumetikizwa. Tumetikizwa. Angekuwa ni mtu mwingine angekuta ameshasema basi kama ndio hivyo, nyinyi wenyewe kanisa muamue mnataka kuwa ni. Amesimama imara na washauri wake. Amesimama imara. Na kama Kalisti alivyosema mahali fulani, hakuna hawa waliomaliza, yani wanafahamu sana haya mambo yaliyotupata hapa. Hayo mambo ya madocuments sijui na nini na hizi nani zote zilizoandaliwa, hizi pepa zote mnaona zimeandaliwa kweli kikanisa. Najiuliza amepata wapi hii elimu sasa? Ni kwa sababu kwa kutikizwa au nini? Lakini ni mama yuko ndani. Nilikuwa naogopa sasa mnamchagua tena kweli, mwache apumzike kidogo, na Mungu amekuwa mwema tu, apumzike kwanza. Yaani nitakushukuru sana mama kwa hekima yako na busara yako na unyenyekevu na umama wako. Tunahitaji wamama katika jamii hizi. Hata sisi mapadi jinsi ambavyo hatukuoa, tunahitaji watu ambao wana ile roho ya kimama, yaani waongee kama mama anavyoongea kule nyumbani, tufurahi kidogo kama unavyoongea wewe. Anaongea na tunawashukuru sana. Kwa nyinyi masista wapendwa ambao mmechukua uongozi, tuko pamoja nanyi, wala msijali. Mimi kuna alama nazoziona, yani zinanitia matumaini kweli. Kwanza na asubuhi kweli tumesema, yani Mungu, yani wewe unasema nuru iwe ikawa, anga liwe liwe. Sasa na hapa tunakuambia tunaomba uongozi leo, turudi hapa jioni. Yani can you imagine, hatukuwa na uongozi hapa kwenye haya mabenchi asubuhi, yalikuwa empty. Sasa tumerudi. Sasa Mungu anawapenda hapendi? Kila ambacho tumemuomba amekitoa au hakukitoa? Sasa hapo ni lazima yani namshukuru Mungu kwa sababu anapojibu mambo ya namna hiyo yanatuimarisha katika imani. Na sisi lazima tuyaone hayo. Kwa hiyo masista na nyinyi muone hizo alama. Hizo alama kwa mfano kama unavyosema nyinyi wenyewe, yani kwa mfano Kalisti alivyokuja kuja hapa na huyu nani kanoni wa jimbo walivyokuja, mkutano umekuwa ni mkutano mkuu wa kikanisa na wa kisheria katika maana halisi. Hakuna mahali popote unapoweza kupuuzwa hata nukta moja, kwa sababu ya uwepo wa hawa. Askofu ningefanyaje? Pia mambo mengi siyafahamu, lakini uwepo wa hapa wanafahamu mambo mengi. Aka kakalisi unajua, huwa nakaona kama katoto kwa sababu gani? Unajua? Yaani hata alipokuwa provincial niliumia sana. Nikasema kwa nini unampa huyo mtoto upo? Hajafikia. Kwa sababu kalipokuwa padi kabisa, ameletwa Kahama, padi kijana kabisa, ametoka kwenye altari akaja kwangu.
Kwa hiyo amekaa kwangu, mimi nimempokea kama askofu wa kwanza, nikamweka kwenye parokia watakatifu nani? Watakatifu Stefano Shahidi hapo Nyasubi hapo. Na hata vilipokuja mwanzoni tulikuwa kwenye hali ya umaskini, walikaa kwanza uaskofuni sana pamoja na marehemu Father nani? Father Paulo wamekaa sana pale, alafu baadaye wakatoka wakaenda kwao, wakafungua na kanisa kubwa hapo. Sasa kwa kweli, alafu wakachukuliwa, tukaumia sana, sasa vijana walilia kweli, lakini bado alikuwa ni kitoto tu. Sasa kweli, alafu sasa akaenda Marekani hapo, lakini naona ni sasa naona ni mtoto mtoto, akawa professional, akafanya fanya mambo makubwa hapo, akatukitiza na sisi maaskofu tumeenda kwenye nyumba yani za kiaskofu tunazolala kule Roma. Amezitengeneza huyu Makapuchini. Samahani, Makapuchini wanataka kukaa kwenye nyumba ambazo zimezeeka zeeka tu, ametoa pale. Yaani nikamwambia angalia wasikufukuze nyumba. Sasa hapo ndio nimeanza kumuogopa kidogo. Kweli. Yaani pale sawa ni amefanya kwa jina la shirika, lakini ni uongozi bwana. Yaani ukiwa hapo kwenye hicho kiti bwana, ni wewe una direct mambo ya ndege. Na alivyo na nguvu za ujana hapa mengi amefanya mwenyewe. Kwa hiyo sasa kweli hata hili umetusaidia sana Father. Mimi sikuwa nafikiria kwamba ungeweza kuwa na uelewa wa ndani wa namna hii, maana wewe sio kanonisti, na pia hukusomea hizi, kuna document, kuna wale ambao wanafanya kazi kwenye dikasteri ya watawa, unakuta kwamba wamesomea hizo mambo ya watawa, wameenda kwenye hizo kozi wanasomea watawa, yani hizo aina mbalimbali ndio wanatolewa, wanaitwa na maaskofu wao au wanaitwa wanaitwa sasa na Roma waje wakakae kule kwenye madiska na zinaitwaje? Dikasteri. Sasa wewe hujakaa kwenye dikasteri, wewe umetokea kwenye provinciale ukaingia huko, yaani unafahamu tena kuliko wao. Kweli nikienda pale wananivuruga, nikienda pale Roma wananivuruga, yaani nakwenda hata naomba hata hebu tuongee niongee. Mimi nafahamu Kiitaliano vizuri tu, maana nimekaa Roma miaka 7. Naomba ni walau tuongee Kiitaliano. Wanataka kuniambia mimi wananivuruga, lakini Kalistus anatuwekea mambo vizuri. Amenieleza nikaelewa, na anavyotueleza pale tumeelewa. Kumbe tunakushukuru sana Father. Sasa ni katika mlengo huu nasema kwamba ni dada zako au ni mama zako, endelea kufanya kama nilivyokuambia mpaka ufanye hayo yote na documents zote zibe signed, halafu siondoke, halafu basi kama utaitwa mara ya pili, lakini hizi lazima usimamie mpaka mwishoni. Na Father Dominic pia wamesema eti utaendelea kwa kanonist wa hapa. Hilo si mimi sijasema, nimesema umalizie hayo yote ambayo tumefanya pamoja na hayo yote ambayo umeaguzia. Ulikuwa unasema you have some reservations and what and what. Clear that reservations with the sisters. When you have cleared, then we have to talk if you are needed here. Lakini sio kirahisi hivyo anasema eti hata askofu amesema utaondoka. Lakini tunakushukuru sana baba. Yaani uclear hayo mambo alafu tuweze kuweka sahihi, tuweze kujua kwamba sasa tumemaliza kitu hiki vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa yote kabisa.